Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
Palipo mimi hapa Haribiki Kitu Panga la Shaba, na hii ni benki ya info tano kubwa za kiburudani, The Big5. All road gentlemen and all road sisters, welcome to The Big5 ya SNS Simulizi na Sauti. Mimi ni Jacob Medekzedek, giant man with the magic voice. And starting with number 5 story, baba mzazi wa rapper Eminem, Marshall Bruce Mathers Jr. amefariki dunia siku ya Jumatano, Juni 25 huko Fort Wayne, Indiana nchini Marekani. According to TMZ, wanasema kuwa chanzo cha kifo cha baba huyu mzazi wa Eminem kilitokana na mshtuko wa moyo alipokuwa nyumbani kwake. Eminem hakuwahi kuwa na mahusiano mazuri na mshua wake mpaka anaiaga dunia, na chanzo cha Eminem kutokuwa na mahusiano mazuri ilitokana na mshua huyu kumtelekeza Eminem alipokuwa mdogo, na hii ilitokana baada ya kuachana na mama yake Eminem. Kwenye moja ya interview, mama mzazi wa Eminem aliwahi kusema kuwa aliolewa na Bruce, baba mzazi wa Eminem, akiwa na umri wa miaka 15, na that time huyu mshua alikuwa na miaka 20 tu, na baada ya miaka miwili walifanikiwa kupata mtoto ambaye ndo Eminem. Na hapo bwana Bruce alitengana na mamake Eminem na kuhamia California, ambako huko huyu mzee alienda kuanzisha familia nyingine na kupata watoto wawili. And that time mamake Eminem ilibidi ahamie mjini Detroit na kuanza maisha mapya yeye pamoja na mtoto wake. Eminem kwenye moja ya interview aliwahi kumzungumzia mshua wake kwa kusema kuwa though alikuwa ametengana na mama yake, ila kama mtoto alijaribu kuwasiliana naye kwa njia ya barua, na barua ambazo alikuwa akimtumia baba huyo that time hazikuwahi kujibiwa hata moja. Baada ya mzee Bruce kuona Eminem akipata mafanikio ya kimuziki na dunia nzima kumjua, alianza kujirudi, na mwaka 2001 aliwahi kuchapisha malalamishi kwenye moja ya gazeti maarufu nchini Marekani kwa kudai kuwa mama mzazi wa Eminem amesababisha mshua huyu kutokuwa na mahusiano mazuri yeye pamoja na mtoto wake ambaye ni Eminem. Na kwenye maelezo yake alisema kuwa anahitaji kukutana na mtoto wake ili amweleze ni jinsi gani anampenda sana na hayuko interested na utajiri alionao mtoto wake, bali alihitaji kuzungumza naye na anataka afahamu kuwa yupo kwa ajili yake kama atamruhusu kuwa sehemu ya maisha yake, yani mtoto Eminem. Kupitia jarida la Mirror, Eminem alirespond kwa kusema kuwa hamjui baba yake ni nani, hakuwahi kumuona hata kwa picha, na kama baba yake alihitaji kuwa na mawasiliano naye kwa muda ule, jamaa hakuwa tayari kabisa. Now Bruce, baba mzazi wa Eminem, is dead na ameiaga dunia akiwa na umri wa miaka 67 tu, na mpaka anaiaga dunia Eminem hakuwahi kukaa chini na kusettle na mzee huyu ambaye ndo babake mzazi. And now let's back to the story number 4. Hii inatoka kwa 50 Cent. Ukiwazungumzia ma legend ambao wanajaribu kila kukicha kumaintain majina yao yasipotee kwenye vyombo vya habari pamoja na mashabiki zao, 50 Cent kwenye huu mchongo yuko makilometa sana, and that's the reality. Huyu jamaa haishiwi matukio, mara utamsikia yuko na bifu na msanii fulani, mara akafungua mashtaka akidai mkwanja, mara ana expose watu ambao wanadai mkwanja kupitia mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram. Haya ndio yamekuwa maisha yake kwa sasa. Yote kwa yote aweze kuzungumziwa tu na jina lake liweze kubaki pale. And now 50 Cent ameleta info positive kwa wapenzi na wafuatiliaji wa series ya Power ambayo 50 ndo show executive producer. Last month ilitangazwa kuwa the crime drama series itakuwa ndo mwisho wake baada ya season ya 6 kutoka. But kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana Curtis Jackson 50 Cent amereveal kuwa show yake ya Power itaendelea kama kawaida. "I changed my mind. Power is not going to over after season 6. The shit is good," aliandika 50. Huku mashabiki kila mmoja akikomenti lake, huku wengine wakisema kuwa show ya Power inatakiwa kuisha na wengine wakihitaji iweze kuendelea. Hii inaonyesha kuwa 50 Cent na show yake ya Power inamtengenezea mkwanja mrefu na ndio maana imekuwa ngumu sana kwake kuweza kuachana nayo. And story namba 3 hii inatoka kwa mwanadada Cardi B, mmoja ya female artist ambao kwa sasa ndo ana nguvu sana kwenye game la muziki. Hii wiki imekuwa ya huyu mwanadada kutokana na matukio mbalimbali ambayo amefanya. Juni 25 alionekana mahakamani alipokuwa akihudhuria kesi inayomkabili ya kufanya fujo kwenye moja ya klabu huko nchini Marekani. Pia siku ya Jumatano aliachia video wimbo wake wa Press ambayo imeleta gumzo sana kwa mashabiki wa muziki wake kutokana na video hiyo kujaa mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu positive. I hope kama nawe ni mshabiki wa Cardi B, video ya Press utakuwa umeiona na unajua nini ambacho kimo ndani. Siku ya Alhamisi, Juni 27, mwanadada Cardi B alienda live Instagram na kuanza kuwajibu mashabiki ambao walikuwa wanasema yeye sio Marekani mweusi, yani Black American. Mwanadada Cardi B alizungumzia juu ya uraia wake na suala la kikabila, na hiyo ilikuwa ni baada ya watu kumsema kuwa ni mtu toka Mexico kwa kuwa anazungumza Kispanish. Mwanadada Cardi B alisema kuwa watu wengi hawana elimu juu ya tofauti kati ya ukabila pamoja na uraia, na kuongeza kuwa yeye ni mtu mwenye asili kutokea India Magharibi, lakini pia ana mchanganyiko wa Dominican and that's why ana uwezo wa kuongea Kispanish, na sio kuwa kwa kuwa anazungumza Kispanish ndo kuwa anatokea Mexico. Hii watu imewachanganya sana, na kwenye maelezo yake pia amezungumza kuwa Dominican pamoja na Mexican hawana tofauti sana, so yeye kuzungumza Kispanish isilete contradiction kwa mtu yoyote. Na pia katika maelezo yake ameongeza kuwa yeye ni real black American. Kuzungumza kwake Kispanish isiyofanya watu kuweza kumdetermine na kusema kuwa sio real black American. Yeye ni real black American. It's crazy because some iron woman, some artists that are from the same iron as me will be like, oh, they are black, but because Cardi speaks Spanish to people, she's not black, even though we have similar features. Haya yalikuwa ni maongezi ya mwanadada Cardi B alipokuwa Insta Live kuzungumzia asili yake, wapi anatokea. Hivi kama wewe ni mfuatiliaji wa movie, ushawahi kujiuliza ni kwa nini wale strippers ambao wanaonekana kwenye baadhi ya movie asilimia kubwa kama wana asili ya Latin Americans? Ushawahi kujiuliza huo mchongo? And now this is the story number 2. Hii inatoka kwa King of Pop, the late Michael Jackson. Juni 25 mwaka 2009 ndo tarehe, mwezi na mwaka ambao King of Pop, the late Michael Jackson alitutoka duniani. Na Juni 25 mwaka huu, siku ya Jumanne, ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kifo chake, ambapo mpaka sasa ametimiza miaka 10 tangu atutoke duniani. Kwenye kumbukumbu ya kifo chake wiki hii, mashabiki wa Michael Jackson walikusanyika kwa pamoja na kutembelea misitu ya Ravine, California, ambapo huko ndo bwana Michael Jackson alipumzishwa na kuomboleza kwa pamoja, lakini pia na kuweka mashada pamoja na maua zaidi ya 18,000 kama sehemu ya kumbukumbu ya kifo chake kwa miaka 10 mpaka sasa. Huo mchongo haukuishia hapo. Kwenye miaka 10 ya kifo chake, mashabiki na mastaa mbalimbali walipay tribute kwa iconic singer kwenye social media, huku hashtag ya RIP Michael Jackson ikiwa imetrendi sana kupitia mtandao wa Twitter. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumanne ambapo ilikuwa ndo kumbukumbu ya kifo cha bwana Michael Jackson. Now time kumekuwa na habari za ajabu sana kuhusiana na vitendo vya kikatili alivyokuwa akivifanya the late Michael Jackson kwa watoto wadogo na kupelekea thamani ya mjengo wake ambao ulikuwa unapigwa mnada kushuka thamani kwa kasi sana. Lakini pia kutokana na vitendo hivi, sanamu yake nchini London iliweza kutolewa. Haya yote yalifufuliwa baada ya kesi ya bwana R. Kelly kuwanyanyasa watoto wadogo kingono. Michael Jackson kama angekuwa duniani mpaka sasa angekuwa na umri wa miaka 60. And now let's back to the story number 1. Hii ndio ina close this chapter for now. Indigo season is here. Juni 28 ndo siku ambayo Chris Brown ameachia albamu yake ya Indigo rasmi. Hii ni albamu ya 8 kwenye career ya muziki wa Chris Brown na ina jumla ya ngoma 32. Humo ndani wasanii ambao amewapa mashavu ni pamoja na H.E.R., Lil Wayne, Joyner Lucas, Tory Lanez, Justin Bieber, G-Eazy, Nicki Minaj, Drake, Tyga pamoja na wasanii wengine. Now time, Justin Bieber though amekuwa kimya sana kwa kutokuachia kazi zake, but now ameonekana kwenye album kadhaa. The Father of Asahd ambayo No Brainer amehusu, album ya Ed Sheeran ambayo itatoka soon, number 6. Homo I Don't Care, Justin Bieber amehusu. And now time Indigo album Justin Bieber amehusu. Imekuwa ni season nzuri sana kwa huyu jamaa, though hapa kati pia ametangaza kuwa kuna ujio wa albamu yake ambayo itatoka mwaka 2020, so tunasubiria mchongo. Indigo album ni album ambayo imefuata baada ya Heartbreak on a Full Moon album ya mwaka 2017 ambayo ilikuwa na jumla ya tracklist 45. Hii album ilishika nafasi ya tatu kwenye chati ya album bora za Billboard, lakini pia ilikuwa certified platinum. Now time Indigo album is out na Breezy anakuja na Indigo Tour ambayo atapewa push na wasanii kama Tory Lanez, Ty Dolla Sign, Joyner Lucas and Yella Beezy. Hii tour itaanza rasmi Agosti 20 huko Portland, Oregon. Na hizi ndo zilikuwa info tano kubwa ambazo zimechukua nafasi kwa wiki. The Big5, Minute Jacob Medek Zedek, Giant Man with the Magic Voice. Hii ni SNS Simulizi.